Tumekuja hapa kwa maendeleo, tumekuja hapa kubadilisha Bungoma. Hii mpango imewekwa hapa leo, tunaenda kuwa hapa na nyumba za ghorofa Bungoma, the smart city of Bungoma, kwenye kila mtu atajivunia. Tutakuwa hapa na public gym, tutakuwa hapa na mall, tutakuwa hapa na restaurants, tutakuwa hapa na nyumba za kila aina, watu watakaa hapa. Leo tukiwa hapa kama familia ya Bungoma na Western, tunajivunia kuona ya kwamba tangu tupige kura iliyopita tumejenga stadium hapa, na Mheshimiwa Rais tumeambia waziri hiyo stadium haijamalizika vizuri. We need to finish the pitch and turn it into one of the AFCON pitches next year. Jambo la pili, hapa Bungoma tangu Rais Ruto aingie ushukani, sasa mnachukulia passport hapa. State Lodge ndiyo hii, tuko na airport Webuye, barabara zinatengenezwa na Mheshimiwa Rais. Hii smart city ikiisha, tunataka hii town yetu iongezwe feeder roads. Umeona vile tumetoka pale Posta Ground, tumekanyaga matope ndio tuingie Lamu. Those small connecting roads ukitupatia kama 20 25 kilometers of tarmac, hii town itabadilika. Jambo la tatu, ndugu zetu wa Bungoma, nyinyi macomrades, jana haya, nyinyi macomrades, jana Rais ametuongezea National Polytechnic ya Matili. Sasa hapa Bungoma is also going to be a major attraction for education. Tuko na university, tuko na Kisiwa, tuko na Bungoma Sang'alo, tuko na Matili. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Jambo la nne, hapa Nzoia, I warned some politicians that Nzoia is not going to be a resurrection garden for failed politicians. Hawakunisikiza, wanaenda huko wanapiga kelele. Sasa Nzoia inasiaga miwa, sasa Nzoia inalipa wakulima. Nzoia itabadilisha uchumi wetu. All we need to do is to support the farmers, tuhakikishe Nzoia inaenda mbele. Jambo la nne, hapa Bungoma tuko highway ya kwenda Kampala. Tumeanzia barabara kule Lironi. Hii barabara yetu is going to be dual carriage, leni tatu, leni tatu mpaka Malaba. Mpangilio ya TUTAM, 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 TUTAM. Nashukuru, tulisimama hapa nikawaambia, my people, our people, it has been decided. And today we come here again to say, my people, our people, it has been decided kwamba 2027 ni two, ni two, ni two, two. Hapa Bungoma nataka kuhakikishia ile mambo rais amesema, level 6 hospital. Kawaida tunaenda Eldoret, tunaenda Kisumu, tunaenda Nairobi, hata wengine wanaenda Mulago. Sasa tutakuwa na hospitali yetu hapa. Hii MTC yetu, hii KMTC yetu, rais aliamrisha kutokana na maombi ya mbunge wetu huyu Makali kwamba wanaenda kujengewa hostels hapo. Vile tunajenga hostels Sang'alo, ndio tunajenga Kisiwa, ndio tunajenga Matili, ndio tunajenga Kibabii, ndio tutajenga hapa KMTC. Sasa mi nataka kuhakikishia wananchi, That in our lifetime, Bungoma will become a city. In our lifetime, the skyline of Bungoma will change. Ile sasa nawaomba vijana, nyinyi vijana yetu, you know you are my first and last line of defense. Mnajua hiyo? My first and last line of defense. Tunataka mupadilishe hiyo nguvu iende pia kwa rais wetu. Mwisho kabisa, sisi kama watu wa Bungoma, watu wa Western, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Vihiga, Kakamega, hatuna nafasi na siasa ya ukabila, hatuna nafasi na siasa ya chuki, hatuna nafasi na siasa yasiyoleta maendeleo. We want to stand together as one, walk together as one, face our destiny as one, and head to Singapore together. Sasa Bungoma mnasemaje? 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 Hebu nione TUTAM, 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 TUTAM. Asante sana Mheshimiwa Rais, unaendelea kukaribishwa hapa Bungoma.
Asante sana Mheshimiwa Weta. Sasa ndugu zangu, si mmesikia vile Weta amesema? Tuko na nafasi ya kujenga